La upatanisho.
Ndio.
Kwa hiyo nikawaongoza sala ya toba gereza lote. Sasa ile ndio ilileta ukombozi mkubwa, malango yakafunguka,
Ay, balaraka sokolo boro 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 bandara bazile baya.
kila kitu kikakaa, upelelezi ukawa unakwama, ukawa unakamilika mara kwa mara.
Aya.
Kwa hiyo malango yakawa yamefunguliwa mengi sana, watu waliachiliwa wengi sana.
Apostle Mseche, hapo hapo leo hii wanaotusikiliza, wanaotutazama wanaweza wakafanya nini kwa ajili ya Injili ipenye kwenye magereza 129 yaliyoko ndani ya taifa la Tanzania?
Ndio.
Inawezekana mtu anakaa mkoa labda wa Rukwa, mwingine yuko Mwanza, mwingine yuko Kilimanjaro, mwingine yuko Tanga, mwingine yuko Mtwara.
Okay. Yes.
Wanaweza kufanya nini kwa ajili ya Injili ipenye pale kwenye gereza?
Okay.
Lakini pia labda kama sio yeye kwenda, je, kuna yote ambaye anaweza kudhamini kazi ya Injili kiasi kwamba wewe ukapeleka neno la Mungu pale?
Okay. Yes.
Kwa mfano sisi tuna vitabu hivi vinaitwa Rhapsody ya Uhakika, eh?
Ndio, ndio, ndio.
Vitabu ambavyo vinatoka kila mwezi, vinaneno kila siku.
Ndio. Ndio.
Je, wakidhamini, wakitokea watu wakadhamini hizi nakala za Rhapsody ya Uhakika, wakasema mchungaji Apostle Mseche, tunaomba uende gereza la kule Lindi au loko kule Mtwara au loko Tanga au Mwanza, upeleke Injili kule.
Mwanza wapi?
Je, mtumishi utakuwa tayari kufanya kazi?
Okay, nashukuru sana.
Ndio.
Kwanza niseme baada ya kutoka nilikuwa naenda kila mwezi lile gereza la Dodoma.
Ndio. Ndio. Oh.
Nilikuwa naenda.
Glory. Bala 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 bala.
Nilichokifanya, nilitafuta watu wawili watatu, nikawashirikisha yale maono.
Amina. Ndio.
Nilikuwa naenda kila mwezi, naenda na sabuni, mafuta, naenda na nguo, napeleka vitu ambavyo vinahitajika mle ndani. So, kuna baadhi ya magereza hiyo neema hawana.
Ndio.
Tunaposema magereza 129 kwa sasa hivi, sio kila gereza kuna neema ambayo kama Dodoma Isanga lilipata. Sasa magereza hayo yote inatoka neema hiyo itembee, kwa sababu lengo mtu anapoenda kwenye magereza apate badiliko.
Amina. Kabisa. Kabisa.
Na hata nembo ya magereza inasema urekebishaji wa tabia. Sasa watu wengi hawapati kurekebishwa tabia kwa sababu kunahitajika uponyaji wa roho.
Yes.
Sasa adhabu ya mwili haiui tabia ya roho, tabia ni roho.
Umesikia hilo neno? Hebu rudi.